Sana. Yo, tuko na MC Gara B, the best MC kwa sasa hivi. Tumpe moyo wake akiwa bado yuko hai, brother. Nakwaje?
Fresh, mambo vipi bro?
Uko poa?
Fresh, nimefurahi kukuona tena.
Mimi nafurahi kukuona pia. Kwanza hongera, unazidi kuwa, wanasema umaridadi unapozidi kuwa basi unafanya vitu vizuri zaidi.
Yeah.
Sidhani kama sasa hivi unafanya tena mazoezi kwenye kuhost shughuli.
Yaani kama kujiandaa. Eh?
Yaani rehearsal nini?
Of course ile bado zipo, hutaki kuzoea kazi namna hiyo kwa sababu kazi zinakuja tofauti tofauti na lazima unakopo unafanya maandalizi. Maandalizi siku zote huwaga ni mazuri. Kina Cristiano Ronaldo wanafanya mazoezi kila siku. Unajua eh? Na wana mpira anaupiga kweli kweli. Kwa hiyo lazima mazoezi yawepo, lazima maandalizi yawepo.
Kuna mtu aliniambia kwamba kuna time inabidi uvunje ratiba zako za kupumzika uende ukahost katika shughuli za wasanii kwa sababu tu nakuhitaji. Hii story aliyoniambia ni ya kweli?
Hapana. Nakwenda kufanya kazi kwa sababu nataka nikafanye kazi. Yes, na siwezi ratiba za kupumzika, napumzika vipi mwanangu wakati nahitaji maokoto? Kwa sababu wasanii ni wateja kama wateja wengine. Wananiita kwa ajili ya kazi kama mtu mwingine ananifanyia booking. Kwa hiyo akifanya booking, mimi namweka kwenye kalenda. Kwa hiyo haiwezi kutokea tu kwamba anaibuka tu ghafla, lazima atakuwa amefanya booking namweka kwenye kalenda alafu tunapiga mzigo hivyo.
Sawa. Kulikuwa kuna interview alifanyia Dr. Cheni akalalamika kwamba ma MC zake mnapiga sana pini kwa haraka haraka, maswali yakawa mengi, the best MC ni Gara B. Ile kitu uliweza kukisikia, na kama unaweza kukisikia Dr. Cheni usema ni mshikaji wako, unaweza ukamchana wakati wote. Ulimpa ushauri gani kwa haraka haraka?
Nilimwambia tu anazingua. Naye akacheka basi. Na ni kwamba alikopo yeye, ukiangalia alikopo hamaanishi. Sidhani kama alikuwa anamaanisha. Alikuwa anaitumia tu kama sehemu ya kutoboa kwenye project yake ambayo inakuja. Ama alikuwa hamaanishi, naamini hivyo.
Ni sawa kwa imani yako watu kuentertain uchawi kama vile unahisi ni sahihi kwa jamii zetu na watu ambao mnaangaliwa na watu wengi?
Kazi Mungu anafuata. Piga kazi Mungu anafuata. Kwa sababu mimi naamini kuna hivyo. Kwa hiyo ushirikina hauna nafasi kabisa yani. Yes, piga kazi, muombe Mungu wako hivyo. Ukiwa ufanyi kazi alafu unachukulia vitu poa kama hivyo, of course utakuwa ni mtu wa kulaumu tu siku zote. Yes, kwa hiyo upige kazi, kazi yako itaonekana tu. Na kazi yako ikionekana, ukimtanguliza Mungu basi ndo matobo yanaendelea namna hiyo.
Gara B, unatamani siku moja uje upate nafasi ya kuhost maybe, inasemekana kutakuwa kuna harusi mwakani kati ya Diamond na Zuchu. Unatamani kuwa the best MC ambaye utake host hiyo show? Sababu the target ya watu wengi ni wewe kuwa una host hizi za chini, nafikiri maybe zimekufikia, ile sisi kama wanahabari huwa ni wa kwanza kuzipata.
Yes, wale ni watu wakubwa, ni wasanii wakubwa na I'm sure kila msanii anatamani kuhost shughuli kubwa kama hiyo, kwa sababu mbali tu na yeye kuhost shughuli kubwa ni CV inajengeka, lakini pia inampeleka miles and miles kwamba Gara B alihost shughuli fulani. Kwa hiyo CV yake inavyozidi kuwa kubwa namna hiyo kufanya shughuli kubwa kama hivyo, ndio maana kwamba ndo milango yako inazidi kufunguka zaidi. Kwa hiyo mimi kama MC mwingine yote tu angetamani kufanya shughuli hiyo, na I wish kama harusi ipo tufanye. Unajua wasanii, mimi na wasanii tunasapotiana and of course we do support each other. So wao mahusiano ni sehemu moja, lakini maisha yanatakiwa lazima yaendelee. Si unajua eh? Yeah, kwa hiyo ni vitu ambavyo vingine watu wengi wanasemaga mimi snitch nini na vitu vingine kama hivyo. Lakini ni vitu ambavyo havihusiani. Ni vitu ambavyo havihusiani. Kwa mfano kama Paula na Rayvanny, si ndio? Rayvanny ni mshikaji wangu. Paula mimi ni kama brother, si ndio eh? Yes, sio kwa sababu amezinguana na Rayvanny basi na mimi ndo ile nikate mahusiano na Rayvanny ama na yeye. Kwa hiyo kama akiwa na issue nakuja, Rayvanny akiwa na issue naenda fresh. Mimi napiga kazi na mahusiano yanaendelea. Mimi ni kaka yao tu. Nabaki kuwa brother.
Sema ulipambania ile ndoa, jua ulitamani iwepo ile.
Of course I wish, na nakumbuka tulifanya interview nikakwambia haya ni mahusiano, kama ipo ipo tu, si ndio eh? Kwa sababu kuvisha pete ni jambo moja, ndoa ni jambo lingine. Kwa hiyo mimi niko pale kuwatakia heri, ikifika hilo jambo tufanye. Kwa hiyo ndio hivyo, ikawa sio riski, tutafanyaje ndugu yangu?
Bana, mi samani nikiangalia ile Mr. Right, sometimes naangaliaga wale washiriki wa kike, majicho nalenga kwa Gara B Garawat, unajua ile utasikia nataka mwanaume kama Gara B mwenye muonekano. Na last year ulisherehekea anniversary na shemeji. One of the best photoshoot mlifanya, niliipenda by the way. Vipi yeye huaga akwambia baba vipi?
Sasa atasemaje? Tumetoboa muda wote huo miaka 7 sijui ya ndoa rafiki yangu. Pale mimi nipo kazini nafanya kuunganisha madogo kuunganisha mahusiano. Na ukiacha tu kwenye ile show kila siku nipo kwenye maukumbi huko kwa watu wazuri piskali kama zote nini. Unajua natoka narudi usiku. Kwa hiyo ile TV show yeye hawezi kusema ikamfanya kwamba aone kama da sio kweli. You see, kwa hiyo yeye wala haimkachi wala haitokei kwamba labda anafikiria vitu fulani fulani, hapana. Kwa hiyo madogo tunaonyesha tu hisia zao kwamba wanamtaka mtu kama Gara B, sio Gara B, wanamtaka mtu kama Gara B, lakini sio Gara B.
Na hawawezi.
Yes, kwa hiyo nafikiri yeye pia anakuwa too proud, kumbe oh, kumbe yeye kachagua mshikaji vitu vimekaa, si ndio? Yeye kwa hiyo anakuwa proud, okay, kumbe mimi mume wangu watu wanamuona, si ndio? Kwa hiyo ni kitu ambacho hakimuumizi yeye.
Tumalize na hili hapa, unawahi Miss Tanzania. Kama MC, juzi kati nilikuwa katika shughuli ya Gabo, uli host vizuri sana. Nashangaa tu watu wakukupa maokoto yako pale, wakati uli deserve kukupa maokoto yako vizuri. Cha kumalizia nataka nijue kwamba kama MC, unapoona hizi mbanga hizi za muziki sasa hivi, unajua Team Diamond, sweet Team Marioo na nini, unazifurahia kama MC kwa sababu upo kwenye industry ya muziki sasa, kwa sababu wanamuziki pia wanakutegemea wewe party ya promotion ya ngoma zao, unazifurahia na unatamani uendelee kutoa back to back ili kwenye shughuli yawe na yale mabenga mengi kwenye mashughuli?
Ni kitu ambacho nakifurahia kwa sababu muziki unachangamka, na ukiangalia kwa haraka haraka kiukweli ni kwamba game inachangamka. Kuna kipindi hapa kama tulipoa hivi, jamaa Simba katangaza kurudi kwa nguvu, si ndio? Kwa hiyo wakati Simba anatangaza kurudi watu mzee wanaamsha goma. Kwa hiyo hivi vitu vinachangamsha game, lakini isiende tu ukiwa positive in a positive way ni kitu kizuri. Sawa, ni kitu kizuri sana kwa sababu game linachangamka, mashabiki wanakuwa hawapoi, mbali na kugawa mashabiki pia, lakini ndipo hapo ambapo game linakuwa inazidi kuchangamka. Kwa hiyo utimu uendelee, kazi nzuri zifanyike, sisi tupo ambao tuko neutral, tunafurahia muziki mzuri, hivyo maisha yanaenda.
Sasa bwana Pati, naomba uoneshe muonekano wako, unaonekana gala look. Huyu jamaa hajawahi kurudia suti, iko ndio kitu ambacho. Yeah. Sawa bwana, amepoa.
Bongo Trendy TV. Bongo Trendy TV. Bongo Trendy TV. Bongo Trendy TV. Bongo.